Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Kaburu, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee Kaburu, habari yako baba?
Habari njema, habari za mchana.
Mzima wewe?
Mzima.
Naona jana mmetoka kutoa sare mbele ya Kagera Sugar.
Kutoa sare na Kagera Sugar ni sehemu ya matokeo ya mchezo. Kwa sababu hata Kagera nakumbuka miaka ya nyuma walikuwa wakitusumbua sana. Mimi nauchukulia kama sehemu ya mchezo. Lakini pamoja kuwa ni sehemu ya mchezo, bado tuna matatizo ndani ya Simba. Huu ni mwaka wa tatu sasa. Tunakosa ubingwa, tunagombea nafasi ya pili. Na ukitaka ujue Simba inaporomoka, inazidi kuporomoka. Mwaka huu nafasi ya tatu yenyewe hatuna uhakika, ya pili hatuna uhakika nayo. Kwa hiyo tuna hali ngumu na inasikitisha kwa kweli hali ya Simba. Sisi wapenzi, mashabiki na wanachama, mimi ni mwanachama, tunapopiga kelele kuna watu wengine wanatutafsiri vibaya, lakini binafsi mimi naipenda Simba, naipenda, naumia, na wenzangu wengine wanaipenda Simba wanaumia kama hivi, kwa sababu tunafahamiana, mnakuja mnatuhoji, tunazungumza yale ya moyoni, tunapiga kelele kwa viongozi ili watusikie. Simba ni taasisi. Si kwa sababu Simba ni taasisi, basi kuna haja ya kushirikishwa wenye taasisi. Lakini bado viongozi wetu kama vile hawaoni Simba inafanya vibaya, wako kimya. Katika mahojiano yetu ya nyuma nishawahi kukwambia katika vilabu ambavyo vilibahatika kupata watu wa mpira, pengine kama sio Afrika Mashariki basi ni Afrika nzima, ni Simba Sports Club. Tuna watu wa mpira kweli kweli, wanaojua kuuendesha mpira, watu waliozamia kwenye mpira, lakini hawatumiki. Nasema gani hawatumiki? Uongozi huu unabagua watu. Sasa ukibagua watu, hata watoto ukiwabagua, familia inasambaratika. Mimi naamini Simba tukiungana, tukiwa pamoja, basi hakuna kitu kinatushinda. Simba hii ambayo tunasema ni mbovu inafanya vizuri.
Ameingia sasa hivi kocha Mgunda, tunamuona anaendelea kufanya vizuri tangu akabidhiwe kikosi cha Simba, hajapoteza mchezo wowote.
Kwanza mimi nashangaa. Juma Mgunda alikuwepo, viongozi walimuita, wakampa timu na akafanya vizuri. Wamemtolea nini? Tujiuliza kuna nini hapa? Wakamtoa, akaleta wale wenye magoya ya kondoo. Unaona bwana? Sasa unajua unapofanya mabadiliko itakiwa kuwe na kasoro. Mgunda hakufanya kosa lolote, lakini walimtoa. Sasa tuwaulize walimtoa kwa sababu gani na wamemrudisha kwa sababu gani? Wao ndo wanajua. Na kwa sababu huyu Benchika ameondoka mwenyewe. Mimi ninavyofahamu mimi ameondoka mwenyewe, na hata safari ya Zanzibar pengine asingekuwepo ile kombe la timu nne ile asingekuwepo. Lakini wakamuomba akaenda kule akarudi akaondoka. Lakini ameondoka kwa sababu kishaona kuna ubabaishaji pale.
Mtani wako huenda siku hii ya leo akatangaza ubingwa mbele ya Mtibwa Sugar.
Mimi kabla ya leo nilishajua kwamba Yanga atakuwa bingwa. Na wanampa wenyewe ubingwa viongozi. Wenyewe ndo wanampa. Sasa ufanyeje?
Wanampaje mpaje?
Mipango yao wanavyoiendesha lazima wampe Yanga achukue ubingwa.
Umeuliza.
Mipango mibovu. Yaani Simba imekuwa kama timu wameitamani Simba, wengine wanaitamani Simba kwa sababu wanaona ile wakiangalia uwanjani watu walipojaa, na Simba inavyocheza. Lakini sasa hivi Simba imepoteza mvuto. Imepoteza mvuto, watu wamekata tamaa, watu kwa sababu sasa hivi kuna kitu kama television ambapo zamani ilikuwa hazipo. Basi mtu anakaa nyumbani anaangalia itakalokuwa ndio hiyo hiyo. Simba sasa hivi ikicheza huna uhakika.
Ule unashika moyo.
Huna uhakika. Huna uhakika kabisa kwamba Simba itashinda wala. Lakini zamani Simba ikifungwa unaona imekuwaje? Kwa sababu ukiangalia kweli Simba inapambana na inacheza mpira mzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ikifungwa unasema tumefungwa kwa sababu gani? Yaani unajiuliza matatu tatu.
Simba unaiona hivi sasa inatumia vijana na wanapata matokeo vizuri.
Ni sawa mpira huwa unachezwa na vijana na wazoefu wanatakiwa. Hilo sio tatizo, sio kosa. Unaona bwana, lakini yaani viongozi wetu wajiangalie walipojikwaa, wasiangalie walipoangukia. Waangalie wamejikwaa wapi? Kule walikoangukia wasikuangalie. Waangalie kwanza kwa nini wameanguka.
Sasa kama wanaendelea na mtindo huo huo, sisi sasa wanachama tumechoka. Tumechoka. Mimi ni mmoja wapo ambao tumepeleka barua kule kwa wakubwa wao, kwa waziri mkuu, kwa waziri wa michezo, TFF, BMT na kwa msajili wa vyama vya michezo.
Mmepeleka barua.
Kwa malalamiko yetu nakupa kwa mfano. Lakini tunaona kimya na tunafuatilia, lakini tunaona kimya sasa hivi. Labda nichukue nafasi hii kuambia wanachama wenzangu wa Simba, tunajiandaa na tutafanya kikao, tutawaita wenzetu wale ambao wanatuunga mkono, tutafanya kikao. Tunataka kufanya maandamano.
Mnataka kufanya maandamano.
Tunataka kufanya maandamano na haya mambo yatakwenda sambamba. Tutafanya maandamano na huku tunajiandaa kupeleka kesi mahakamani ya kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo tunajipanga, tunaomba watuunge mkono wanachama wenzetu wote kwenye hili. Tunataka tuende pre-season tukiwa hatuna viongozi hawa. Tunaomba tuambie viongozi wa serikali. Labda kuna kitu nataka kuzungumza kidogo. Kuna wenzetu siku hizi wanaita chawa. Kuna wenzetu si chawa, sijui wapambe, lakini zaidi hutumika zaidi kwa jina la chawa.
Ndio.
Hawa wanapita, kuna baadhi ya wenzetu wanapita pita mitaani. Wanapita pita mitaani na kuwaambia wanachama wenzetu, mashabiki na wapenzi kwamba eti Salim Abdallah Try Again amewekwa na serikali na hawezi kutoka pale. Mimi mmoja wapo nimemsikia akiongea na ninao ushahidi wake.
Ndio.
Kwa hiyo hili sio kama ukiona jambo linazungumzwa la kweli. Unajua mpira hauna siri. Hauna siri. Kwa hiyo tunawaambia wanachama wenzetu kwamba wasikubali propaganda hizo. Salim Abdallah Try Again yuko pale kwa ajili kwenye klabu ya mpira na hakuwekwa na serikali. Siamini viongozi wa serikali kwa upeo wao na uwezo wao walionao wa kuongoza kutuwekea mtu mbovu atuharibie klabu yetu. Siamini. Na kama kweli wapo hao viongozi wa serikali, tunaomba waseme, watoke hadharani na Try Again aseme kwamba kweli kawekwa na serikali. Hizi ni propaganda chafu za kutaka kutuharibia klabu yetu, hatutakubali. Tunaandaa maandamano nchi nzima, nchi nzima. Simba ipo mpaka vijijini mapolini. Tutawaambia wale wa mikoani waelekee wapi. Sisi tukishapata kibali, sasa hivi tunafuatilia kibali cha polisi, tukishapata kibali tutawaambia siku ya kuandamana wao waelekee wapi na sisi tutaelekea wapi siku hiyo. Ni nchi nzima, Simba ipo Dar es Salaam peke yake. Tutafanya maandamano nchi nzima. Mambo haya yatakwenda sambamba. Pia tunajiandaa kwenda mahakamani.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu tavipinge kisheria. Kwa sababu hawa viongozi sasa hivi, huu uongozi umekuwa kama ni ganzi imeenea mwili nzima sasa hivi. Yaani Simba inafanya vibaya, halafu wao hana hata wasiwasi. Wanapiga misosi tu, hawana hata wasiwasi. Sisi tunaumia, wao wakitoka hapo wanaingia kwenye magari ya tinted, wanaenda zao nyumbani. Wanafanya mambo yao, wanaitumia Simba kwa manufaa yao. Kwa nini hawataki kutusikia sisi wanachama wakati waliopaomba uongozi walikuja kwetu? Na kwa nini hawataki kuitisha hata kikao kuona kwamba kwa nini Simba inafanya vibaya? Mnasemaje wanachama wenzetu? Lakini wao wanaona kawaida, wanacheka, wanafurahi, wanakwambia kiongozi, mnampigia simu unamuuliza, vipi kiongozi, mbona hali imekuwa? Anakuambia kwani mimi nacheza namba ngapi?
Si kuna sanduku la maoni Kaburu, ushaandika maoni yako kupeleka klabuni?
Hiyo sasa na kumpigia mbuzi gita, atacheza kweli? Nakuuliza, mbuzi kimpigia gita anacheza? Kama vitu vya muhimu vipo vya kufanya. Leo peleke maoni eti kwenye sanduku. Yuko ni sawa sana kumpigia mbuzi gita, hawezi kucheza kwa sababu haelewi kitu gani unafanya. Haya madaraka yashakuwa kama ganzi mwilini mwao. Miongoni mwa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu ni Salimu Abdalla Try Again. Tokea kina Evans walivyokwenda mahabusu. Unaona? Try Again akaenda pale akakaimu. Hajatoka hadi leo akibadilisha nyaswa. Unaona bwana? Kwa hiyo yale madaraka yamemlevya, yamekuwa kama ganzi na hataki kutoka pale. Lakini atatoka. Simba ni ya watu, Simba sio yake. Tunamwomba Salimu Abdalla Try Again aondoke ndani ya Simba, Simba iende kule kuzuri. Ama sivyo Simba itafikia mahala tunagombea kushuka daraja. Itafikia mahala Simba tunagombea kushuka daraja kama anavyogombea Mtibwa. Mimi nakwambia mwaka hadi mwaka tunaporomoka. Mwaka hadi mwaka tunaporomoka. Msimu huu Nafasi ya tatu tunaitafuta kwa tochi. Unajua karabai?
Karabai. Kibatari.
Kuna ile inaitwa karabai. Sasa tochi inamulika sehemu moja. Karabai ukiishika hivi inamulika sehemu zote. Tunaitafuta nafasi ya pili kwa karabai.
Simba.
Lakini na siamini, sijui, yani kama ni mgonjwa iko ICU, chumba cha wagonjwa mahututi.
Azam Simba hii.
Nafasi ya pili inaonekana anachukua Azam. Tukiipata ni Mungu katusaidia. Unajua mgonjwa anaweza akaenda ICU hapo akapona. Lakini akienda ICU sijui. Unaona bwana?
Kaburu, sasa tunaelekea katika mwisho wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Tuelekea katika usajili. Tunatamani wachezaji gani wasajili ndani ya Simba?
Simba wapo watu wenye weledi wa kujua kusajili. Wapo wengi tu, naamini wakisimamia zoezi la usajili wanajua. Akikwambia bwana nimemleta mchezaji, mchezaji kweli. Lakini tukiendelea na viongozi hawa hakuna itakalofanyika. Haiwezekani ndani ya msimu mmoja unafanya usajili mara mbili. Dirisha kubwa unafanya usajili, dirisha dogo unafanya usajili. Alafu hao nao waleta hakuna wanachokifanya. Ni bora hata wale wa ndani unaweza ukasema jamani, hebu tujaribu msimu huu tufanye usajili wa kupoint wachezaji wa ndani. Tunaweza tukapata timu bora tu. Ukienda Kagera unatafuta wawili, ukienda Singida unapata wawili, ukienda Tanga unapata, unatengeneza timu bora kabisa nzuri kuliko ni hao wanaotuletea ambao wanalipwa hela nyingi, hapo hakuna wanachokifanya.
Mzee Kaburu, tumalize sasa na hili. Yanga anaenda kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Hilo sio swali la kuniuliza kwa sababu tokea mwanzo tulijua Yanga atakuwa bingwa.
Umefurahia?
Sifurahii, ndio maana tunapiga kelele. Sifurahii.
Inakuumiza Yanga kuwa bingwa?
Inaniumiza kwa sababu wanaenda sasa kuvunja rekodi yetu. Wakichukua ubingwa mwaka huu mara ya tatu, mwakani tukienda na viongozi hawa hawa wanachukua tena mara ya nne. Kwanza tujiulize, kwa nini viongozi hawa hawana hata wasiwasi? Hawana shaka.
Kwani huwaoni wana wasiwasi?
Hawana hata wasiwasi. Kiongozi mwenye wasiwasi na jambo akiharibikiwa mara ya kwanza, mara ya pili lazima ajiulize. Tuna katiba yetu ambayo tunataka tunakutana wanachama, hawaitishi hata mkutano wa dharura. Tena wangejisafisha. Jamani, tumeita mkutano, timu inafanya vibaya. Tumepambana vya kutosha, lakini mpaka sasa hivi hatuoni mwelekeo. Tunaomba mawazo yenu. Na sisi tutauliza maswali, mmefanya 1 2 3. Ilikuwa ni swala zuri tu.
Shukrani sana Kaburu.
Asante sana, kushukuru.